Kati ya watu ambao nawapenda sana na wanajua wanachofanya ni Brother Boaz. Kwa hiyo namfurahia. Serious. Na nitasema hivi kwa sababu ya heshima kwa Mungu. Tulipokutana mara ya kwanza Mbeya, muda wangu wala msijali, nitatumia huo huo. Nilipokutana mara ya kwanza Mbeya, Brother Boaz alinishangaza kidogo. Nilikuwa najaribu kutafuta siri nyuma ya hizi hatua ambazo naziona. Wakati alikuwa tayari ameanza, lakini hakuwa kama sasa hivi mnavyomuona mnamgombania kila mahali. Nikawa nataka kujua kitu gani kinaweza kinamsustain huyu mtu, kinampa sauti kwenye taifa. Unajua anyway, akina Dr. Ipyana, akina Boaz wana sauti kwenye taifa.
Ni ukweli.
Utake usitake, sio waimbaji wa kanisani kwenu. Huo ni ukweli tu, inaweza kuonekana kama ni kakiburi, lakini ndio ukweli. Sasa mtafanyaje? Mnaimba nyimbo zao mnazirudia. Wewe nini nitairudia? Ya kwako hatujui kama tutairudia na wewe, lakini ya kwako tayari umeshazirudia. Amen. Kwa hiyo nitaka kujua kinachomfanya awe hivyo. Akaniambia kitu cha ajabu, akasema nikialikwa sehemu kuimba nyimbo, kwa mfano kama naimba nyimbo tatu, kila wimbo nauombea saa moja. Kwa kama nyimbo tatu ni masaa matatu ya kuombea nyimbo, sio kujiombea wala kuombea ibada. Nikajua sasa, nikajua tu kama ataendelea hivi tutaendelea kumuona juu. Kwa sababu sio kazi rahisi. Sasa wewe kama wewe mwenyewe kuombea hata shule yako huwezi kujiombea, yani wewe Mungu na PCM huwezi, utaombea wimbo saa moja. Kwa ingenishangaza kama asingekuwa hapa. Kwa sababu hiyo aina hiyo ya gharama, kulipa gharama. Aina hiyo ya gharama asiwe hapa ningeshangaa. Ila kwa hiyo sasa hivi sishangai kwa sababu najua anachofanya. Kwa hiyo nimekudokeza tu kwa kiasi ili ujue. Ukiona watu juu, ukiona vyaelea ni kwa sababu vina volume kubwa kuliko density. Somo tulionalo ni kulipa gharama, gharama tunayopaswa kulipa kwa ajili ya Kristo na wokovu. Gharama tunayopaswa kulipa kwa ajili ya Kristo na wokovu. Na nina vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza ni wokovu ni nini? Kipengele cha pili neema halisi na neema batili. Kipengele cha tatu nini si wokovu? Kipengele cha nne nini mtu afanye ili aokolewe? Alafu cha tano kwa nini lazima kila mmoja aokoke? Alafu mwisho gharama za kulipa. Vipengele sita, na ninamwamini Mungu atanisaidia kutumia muda kwa uaminifu na kwa ubora. Amen.
Amen.
Okay, kipengele cha kwanza, wokovu ni nini? Tumekuwa na misconception kuhusu wokovu. Kuna wengi wameokoka alafu hawajui wokovu. Na kuna wengi hawajaokoka na wana definition zao kuhusu wokovu. Mfano wa definition moja wapo ambayo sio wokovu ni kusema wokovu ni kuacha dhambi. Hiyo sio sawa.
Kweli?
Kwa ukisema hivi ukaishia hapa, mwingine anafurahi kwamba nashukuru Mungu nimeokoka na naendelea na dhambi. Sasa samahani, sijamaanisha hivyo. Ukiacha tu dhambi au ukaacha tu tabia fulani ambazo hazikubariki na jamii na zinakufanya ujisikie hatia, haujaokoka, umestaarabika. Kuna tofauti kubwa kati ya kustaarabika na kuokoka. Kuna mtu alikuwa ni mzinzi, anazini, alafu akasema kuanzia leo nakuwa mwaminifu na mke wangu mmoja. Hajaokoka, amerudi kwenye wajibu wake. Kuna mwingine alikuwa ni mwanafunzi anaibia darasani, anafaulu kwa uongo, alafu akasema kuanzia sasa nitasoma nifanye vizuri, sitaibia tena. Haujaokoka, umefanya wajibu wako kama mwanafunzi. Kwa hiyo hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kuokoka na kuacha tabia mbaya au mambo fulani mabaya. Ila wokovu, kama mtu akiokolewa na Yesu kweli kweli, hayo mabadiliko ni kawaida kwa sababu ya kiumbe kipya, asili mpya ya Mungu iliyoingia ndani yake. Ila sio kwamba unabadilika ili uokoke. Kwa sababu kati ya changamoto ambazo nimekutana nazo ni mtu ukimwambia habari za Yesu anasema niko tayari kuokoka, lakini naogopa kuwa mnafiki. Ninahisi sijawa tayari. Mimi wokovu naelewa kabisa kwamba unapaswa ubadilike. Mimi naona kabisa kwa ujana huu siwezi. Kwa nini nidanganye Mungu? Bado bado. Nikiacha kitu fulani nitaokoka. Nikiacha hiki nitaokoka.
Nisikilize, hiyo sio maana sahihi ya wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu dhambini na kumrudisha kwenye ushirika naye sasa na milele mbinguni.
Mm. Mhm.
Ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu dhambini na kumrudisha kwenye ushirika naye sasa hivi hapa duniani tunapoishi, na mwisho wa yote uzimani milele. Kwa ni mpango wa Mungu, sio mpango wako, sio mpango wa dhehebu lolote, sio mpango wa dini yoyote. Wokovu ni mpango wa Mungu. It's a divine plan. It's a plan by God himself to go after the lost humanity, those who are lost in sin, to bring them to himself and his kingdom.
Mm.
That's salvation. Ni mpango wa Mungu mwenyewe kututafuta sisi wanadamu wenye dhambi, wenye makosa, wenye mapungufu, tulioshindwa kubadilika, tunaojaribu leo, kesho tunarudi. Unakaa unasema hapana, najua masturbation sio sawa. Unakaa wiki, unakaa mwezi, alafu unaanza tena. Wewe ndo ambaye wokovu ni kwa ajili yako. Naelewa kabisa dini yako na imani yako imekuhubiria ya kwamba hata ukitamani umezini tayari, na unajua, lakini you have no power to live that. Wokovu na kuweka kwenye mfumo wa kuweza kuishi hivyo bila hata kujua umewezaje au hujaweza. Yani you are no longer struggling. You live that life by the power of the living God.
Mm.
Tunakwenda sasa. Sasa ni mpango wa Mungu mwenyewe wa kumtafuta mwanadamu dhambini na kumrudisha kwenye ushirika na Mungu. Sasa katika haya maisha mafupi ambayo unaishi duniani. Si unajua maisha mafupi ya dunia haya?
Mm.
Yaani hata ungeishi miaka 1000 ni maisha mafupi, kwa sababu kuna watu waliishi miaka 900 na kitu, akina Metusela karibu 1000 kasoro. Lakini walifanyaje? Walikufa.
Mm.
Adamu aliishi miaka 900 lakini alifanyaje?
Alikufa.
Alikufa. Kwa hiyo maana yake hata uishi miaka 300 utafanyaje? Kwa hiyo bado yanaitwa maisha mafupi ukilinganisha na uhalisia wa maisha yanayofuata baada ya haya. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kupitia wokovu, anataka kuturudisha kwake, kutufanya kuwa wa kwake, kutufanya kuwa washirika wake. Maandiko yanasema wale wanaopokea anawapa neema ya kufanyika kuwa washirika wa tabia ya uungu.
Mm.
The partakers of divine nature. 2 Peter chapter 1 verse 3 and 4.
Mm.
2 Peter chapter 1 3 and 4. Maandiko yanasema kwa maana kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe ametukirimia ahadi zilizo kubwa mno ili tupate kuwa washirika wa nini? Wa tabia za uungu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Kwa hiyo wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mtenda dhambi ambaye hawezi kuishi tabia za Mungu, amtoe huko alikoshindwa kutoka mwenyewe kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, kwa Roho wake Mtakatifu, alafu amfanye awe mshirika wa tabia ya uungu, aishi kama Mungu anavyoishi, asistruggle na dhambi kama ambavyo Mungu astruggle na dhambi. Hivi unajua Mungu anaangalia wakina dada wote wakiwa wanaoga na hajawahi kuwatamani. Kumbuka ni Mungu Baba, amen. Unajua kwa nini hawezi kuwatamani? Ni kwa sababu ya asili ya uungu. Wewe hauwatamani kwa sababu na aina fulani ya maisha umejiwekea. Siwezi kukaa na mdada tukakaribiana. Kwa hiyo unalindwa na nidhamu, ila sio asili ya uungu. Kwani ni uongo? Mungu hawaoni wakivua nguo kwenda kulala, wakienda bafuni, wakienda, Mungu hawaoni.
Anawaona.
Umewahi kusikia Mungu ameanguka dhambini?
Hapana.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya asili ya uungu. The nature of God does not permit him to fall. Naongea na mtu? Sasa Yesu alipokuja duniani alikuja kurestore hicho kitu, kutengeneza uwezekano wa kuyaisha hayo maisha. Ndio maana maandiko yanasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi 4:13, sio? Mambo mangapi? Ikiwemo kutotamani, ikiwemo kutozini, ikiwemo kutosema uongo, ikiwemo kutotenda dhambi yoyote. Tunayaweza mambo mangapi? Ikiwa yote ni yote, usipunguze wala usiongeze, ukasema inawezekana, tunawaweza wachawi. Ila sio dhambi. Mambo mangapi? Sasa anayeleta hiyo possibility ni Mungu mwenyewe kupitia kitu kinaitwa wokovu. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu dhambini, sio kumtafuta mwanadamu ambaye ameshastaarabika, amebadilika. No. Ndio maana uhitaji kubadilika ili uje kwa Yesu.
Unahitaji kuwa tayari ili akubadilishe.